Kichwa cha ujumbe andika ufunuo wa ndoto na maono. Ufunuo wa ndoto na maono. Kwa nini tunasema ufunuo? Tunasema ufunuo kwa sababu tutayasikia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nikisema ndoto na maono, kuna ile jinsi unayojua wewe. Amen. Lakini itamiss kitu cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikia ufunuo popote pale, maana yake tunapata kipya katika iko tulichokizoea. Bwana asifiwe tena na tena. Kwa hiyo ni ufunuo wa ndoto na nini na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengine wanasema nimeota ndoto, na kuna wengine wanasema nimeona maono. Na kuna wakati huwa tunatembelea idea zile za kawaida ya kwamba yes, mtu kaota akasema nimeona maono, na sisi tukaname as maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Sasa ndoto ni nini? Maono ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaanza na neno maono. Maono ni neno lililotoka kwenye neno ona. Kwenye neno ona. Maono, ona. Amen. Na ndoto ni neno lililotoka kwenye ota. Ota. Amen. Lakini maono ni neno lililotoka kwenye ona. Ndoto ni neno lililotoka kwenye ota. Sasa utofauti wa ndoto na maono ni huu: usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndoto tunapata ota, tunaota pale ambapo mwili umelala. Amen. Pale ambapo unajijua nimelala. Jumbe zote ambazo zitakuja kwako, sijasema jumbe za Mungu, nimesema jumbe zote zitakapokuwa zimekuja kwako ukiwa umelala, tunasema hapo umeota. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa umefanyaje? Umelala, tunasema umeota. Kwa hiyo aliyeota hawezi kusema ameona maono. Kikubwa umelala, si maono. Hupo kwenye viwango vya maono, haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni lazima ujumbe ukufikie kwa njia ya usingizi, yaani mwili ulale ndipo ujumbe uje. Hapo tunasema umeota. Ndio kitu kinachoitwa ndoto. Kwa hiyo ni ujumbe ujao kwa njia ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maono ni neno lililotoka kwenye ona. Kwa hiyo ni ujumbe ujao ukiwa upo macho. Amen. Ukiwa uko macho, unajitambua kabisa, unaelewa kabisa. Amen. Unakuwa unaelewa kabisa, yani mwili uko conscious, lakini kwenye ndoto mwili upo unconscious. Amen. Ni mfano wa yule mtu ambaye analipuka pepo na mtu anayenena kwa lugha. Anayelipuka pepo kuna wakati anaweza, sio kuna wakati 100%. Amen. Akishalipuka tu pepo, kuna matukio hawezi kuyaelewa. Lakini anayenena kwa lugha ni kweli ananena, ila matukio yote anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo ndoto ni ujumbe unaokuja wakati mtu amelala, yani ni ujumbe unaokuja kwa njia ya usingizi. Ila maono ni ujumbe unaokuja mtu yuko macho, ana akili zake timamu, yuko conscious. Ila huku ujumbe unakuja unconscious, ila huku kwenye maono ujumbe unakuja conscious. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kuanzia leo neno hili lisitoke akilini mwako. Ukijiona penye usingizi, ujue hapo penye maono, I mean penye ndoto. Ukijiona uko macho, ujue hapo ni penye maono. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie katika kitabu cha Yoeli. Sema, Mungu nisaidie. Kwa hiyo ndoto huja kwa njia ya usingizi, yani ni ujumbe ujao kwa njia ya usingizi, mtu akiwa unconscious. Lakini maono ni ujumbe unaokuja mtu akiwa conscious. Yoeli 1:28-29. Bwana Yesu, nabariki ujumbe huu sawa sana vile ulivyokusudia, ukahudumia watoto wako, nipungue ukaongezeke zaidi kwao, katika jina la Yesu, amen. Yoeli 1:28-29. I mean Yoeli 2, oh pole. Yoeli 2:28-29. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu kwa kike kwa kiume, amen, watatabiri. Aha. Tuishie hapo. Anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa kila unapomwona mwenye mwili, upo uwezekano wa kuwa umeona aliyemiminiwa roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile roho yake imemiminwa kwa wote wenye mwili. Kwa hiyo kila unapomwona mwenye mwili, maana yake umeona uwezekano wa kuwa huo mwili umemiminwa katika roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, juu ya wote wenye mwili na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Hey, watoto wetu. Woo! Yaani si wewe tu, mpaka uzao wako, ila ni matokeo ya kumiminwa kwa roho yake ndani yako. Amen. Kwa ile roho inapokuwa imemiminwa ndani yako, ina show manifestation kwenye uzao. Yaani udhihirisho, ule udhihirikaji wake unatokea kwenye uzao, kuanzia mtoto wako wa kwanza mpaka wa nne. Amen. Wa kike kwa wa kiume wana prophesy. Come on. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kumbe tunaanza kuona zao la mtoto, amen, ni matokeo ya kumiminwa roho ya yule aliyebeba mtoto. Na roho haimimini kwa baba, roho inamiminwa kwa mama aliyebeba mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya mtoto ni matokeo ya imani ya mama. Kama mama atahangaika hivi, njoo uje kuangalia uzao wake. Na ukiukuta uzao wake umetoboa kwenye imani, basi ujue ni kwa tabu sana. Lakini kuta wale watu ambao wametengeneza misingi tayari kwa uzao, labda mtoto mwenyewe astaki, lakini ile asili itamfuata. Usisahau kitu hiko. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba atamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Yaani kuna mtu aliyemiminiwa, afu huyu aliyemiminiwa, amen, ana wana wa kike kwa wa kiume, nao watatabiri. Maana yake ipo connection ya mambo ya kiungu kati yetu sisi na uzao wetu. Ndio maana ukikuta tumbo limebarikiwa, ni tumbo lililobarikiwa mpaka uzao umefanyaje? Umebarikiwa. Tukikuta tumbo lililolaaniwa, ni mpaka uzao umelaaniwa. Unaweza ukashangaa. Mungu alimpiga Kaini, akamwambia hutakuwa na makao duniani. Lakini sio tu Kaini, Mungu alipiga kizazi chake chote na kile kizazi kilifutwa. Unaweza ukaelewa, kosa akafanya mmoja, alafu lile kosa linaingia kwa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana angalia ni wapi ulipowahi kumkosea Mungu, alafu unamwambia Mungu, hiki nilichowahi kukukosea, Naomba unisamee, kisiende kwenye uzao wangu. Usipokuwa makini, makosa yale yaliyotokea kwako ndio yale yale yatakayotokea kwa watoto. Alafu watoto watajikuta wanaishi namna fulani, lakini ile namna ni kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema atamimina roho. Ile roho baada ya kumimina, wana wenu wa kike kwa kiume, wa kiume kwa kike watatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafundisha sisi kuprofesai. Hatutafundisha sisi kuhubiri. Hatutafundisha sisi kubarikiwa. Hatutafundisha sisi kuinuka. Yani ni automatically ni wao walioinuka, kwa sababu wametoka kwenye mifupa iliyoinuka tayari. Woo! Ha. Amen. Kwa sababu wametoka penye chanzo kilichobarikiwa, na chanzo kilichobarikiwa ndicho kitazaa kibarikiwacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile roho iliyomiminwa ndio inaweza kutoa aina ya uzao. So nini maana ya uzao? Au tunaweza vipi kupata aina ya uzao? Aina ya uzao tunapata kulingana na roho aliyomiminiwa mama. Usisahau hilo. Kwa ile roho iliyomiminiwa kwa mama ndio inaenda kutembea mpaka kwa mtoto. Ukitaka kuelewa watoto, mtazame mama. Usisahau hilo. Kwa mama pekee ndio amepewa uwezo wa kucontrol mambo ya rohoni kwa watoto, kusafirisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwambia Timotheo, imani ile niliyoiona kwa bibi yako nimeiona kwa mama yako na nimeiona kwako. Yaani kumbe kuna vitu waga ni supernatural, vina transfer. Yaani ni supernatural, vinasafiri. Havihitaji darasa umfundishe mtoto barikiwa. Mtoto mwenyewe ameshakuta hiyo supernatural power, anabarikiwa automatically. Amen. Na ndio maana sisi tulioamka katika Mungu sio tu tumeamka, ni sisi na uzao wetu. Na ndio maana Yoshua akasema ni mimi na uzao wangu, ni mimi na familia yangu, tutamtumikia nani? Bwana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu aliona nimemiminiwa roho. Alafu ile roho imekuwa au imeact kama supernatural power juu ya uzao wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, ee Mungu, roho iliyomiminika ikawe supernatural power katika uzao wangu. Nilipokosea mimi, wao wasikosee. Nilipopatia mimi, wao wakapatie, kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa hiyo hii ni supernatural power inayokuwa ina transfer kwenye uzao, lakini kupitia yule aliyemiminiwa. Amen. Sasa sema ehe. Anasema watatabiri, lakini anasema wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona. Kumbe wazee ndio wameandikiwa kuota, kijana ameandikiwa kuona. Kwa ukijiona ya kwamba unaota ndoto, yani kibibilia ya kwamba umepewa qualification za uzee, kwa sababu mwenye kuota ndoto ni mzee. Alafu ndoto nimesema ni usingizi. Ndoto ni nini? Yaani ujumbe unaokuja kwa usingizi. Amen. Ni kwa ajili ya wazee, kwenye qualification za uzee. Alafu ukiona unaona maono kibibilia wewe unatafsirika ni kijana. Biblia inasema hivi, twende pamoja, twende pamoja. Inasema hivi, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Sifa ya kuonekana wewe ni kijana ni maono. Uwe na uwezo wa kuona, upokee zile jumbe ukiwa conscious. Alafu sifa za uzee ni kuota. Amen. Sasa kuna wakati shetani huwa anatupiga na sifa. Nimesema hivi, sifa zina uwezo wa kumdrive mtu. Ukisikia mtu anakwambia pata pesa tukuone, pata pesa tukuone, tafsiri yake alishaonaga waliopata pesa afu akabadilika. Amen. Kwa hiyo watu wakafanyaje? Wakabadilika. Akanem ni mtu alibadilika kwa sababu ya nini? Ya pesa. Lakini mimi nakueleza hivi, Mtu huwa habadiliki, lakini kinachochange ni tabia. Amen. Kwa hiyo tabia ndio mapokeo, tabia ndio kila kitu. Tabia inayo uwezo, tabia I mean sifa, zile sifa zako, wewe ni nani? Tukianza kusema wewe ni nani, wewe ni hivi, wewe ni hivi, zile sifa zinao uwezo wa kukudrive kwenye baraka, zinao uwezo wa kukudrive kwenye laana, zinao uwezo wa kukudrive kwenye mambo mazuri, zinao uwezo wa kukudrive kwenye mambo mabaya. Na ndio maana muda mwingine shetani anachokifanya kwetu ili mlango uwe mwepesi wa sisi kuufungua ni kupitia sifa. Atatuletea mambo ambayo yataharibu sifa. Kama mimi ni mtu wa maombi, manake ataniletea mambo ya kuharibu maombi. Nitajikuta tu nimechukia, alafu tayari nishapata mkanganyiko rohoni, siwezi kuomba. Amen. Kama mimi ni mtu wa kutamka maneno mazuri, ataniletea mambo au matukio ambayo atasababisha nianze kuzungumza lugha mbaya. Na muda mwingine utamsikia mlokole tu, yani ashukuriwe Mungu nimeokoka, la sivyo ili tusi lilikuwa ni lako. Amen. Ya wapo hao, yani wasema limeishia hapa kooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho amelikamata, lakini asingekuwa roho, yani leo sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Au anasema ungenikuta kwenye zile enzi zangu zile, sijui hapa ingekuwaje. Amen. Kwa hiyo shetani huwa anafungua milango yetu kupitia sifa. Ndio maana akamfuata Yesu akamuuliza hivi, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, anataka uthibitisho, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mkate. Narudia tena, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, badili jiwe hili liwe mkate. Ukiwa wewe, anataka kujua yeye ni nani. Ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, it means anataka kujua yeye huyo Yesu ni nani. Na tunapoanza kusema Yesu ni fulani, maana yake tunaanza kutaja sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akufanya kile ambacho shetani alichotaka afanye, maana ulikuwa ni mlango wa kufungua au mlango wa kumkaribisha shetani kwenye sifa. Maana yake shetani sio kwamba hamjui Yesu. Shetani si anamfahamu Yesu, si alikuwepo mbinguni, si ana experience na Yesu. Lakini kwa nini alimuuliza ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jibu lilikuwa ni dogo, alikuwa anataka afahamu yeye ni nani. Amen. Na sio tu yeye ni nani, anapoanza kusema yeye ni nani, anapoanza kujisema ni nani, manake anaingia kwenye sifa. Mimi ni fulani, mimi ni fulani. Amen. Manake akifanya kile ambacho alichotaka afanye, angejitaja kwenye sifa, yeye ni mwana wa Mungu. Moja ya sifa ya Yesu ni hiyo. Kwa ili asifungue mlango wa shetani kuingilia kupitia sifa zake zinazomfanya Yesu kuwa Yesu, alikataa kufanya kile. Akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maana yake akamwabaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikazie hapa. Shetani akishakuona umesimama, akupati huko, akupate kule, anakuja kukuangusha kwenye eneo dogo la sifa zako. Wewe ni nani? Who are you? Hapo ndio anaingilia. Ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, maana yake amtambui kama mwana wa Mungu. Fanya hivi. Akifanya maana yake anamtambua wewe ndio mwana wa Mungu, si ndio? Tafsiri yake alikuwa anataka aingilie kupitia milango ya nini? Ya sifa. Kwa sifa za mtu zinazomfanya mtu kuwa mtu. Mimi niko hivi, mimi ni nani, mimi ni fulani, niko vile, sifa zinazomdefine mtu zinao uwezo wa kumdrive mtu katika mazuri, katika mabaya, kuongeza jaribu, kupunguza jaribu, kufungua mlango wa shetani au kutofungua mlango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuponye, Mungu akusaidie, Mungu akufungue. Amen. Sasa anasema wataota ndoto hao wazee na vijana wenu wataona maono. Kumbe maono ni kwa ajili ya kijana, yaani kuona akiwa conscious, alafu ndoto ni kwa ajili ya wazee. Lakini anaendelea kusema hivi tena, juu ya watumishi wenu waume kwa wake, katika siku zile nitamimina roho ya Mungu. I mean nitamimina roho yangu mpaka watumishi wetu. Yaani kuna wale watu ambao wako chini yetu, ile roho iliyopo kwangu itatembea mpaka kwao. Usisahau hilo. Kwa kila aliyeingia ndani ya maisha yako kwa namna yoyote tu, maanake ni mtumishi wako, yuko chini yako. Maanake ile roho inayooperate katika wewe ni lazima una uwezo Wa kuiachilia katika yeye. Na ndio maana tunasema si kazi kutafuta upako. Ni rahisi sana kutafuta upako, ila ni kazi kuusambaza upako. Ni kitu kingine. Nguvu inaweza ikawepo, utiisho unaweza ukawepo, huyo Mungu anaweza akawepo, lakini kumsambaza Mungu katika hayo mambo ndio kazi. Kuna siku nikawa nimeongea na viongozi nikasema hivi, upako hatujawahi kuuona ukituletea faida katika mambo ya mwili. Tunayo nguvu ya Mungu, pesa hatuna. Tunayo nguvu ya Mungu, kila mahala pamefungwa. Tunamjua Mungu lakini hatuoni kipya. Amen. Je, tunao uwezo wa kubadilisha upako kuwa pesa? Tunao uwezo wa kubadilisha upako kuwa njia? Tunao uwezo wa kubadilisha upako kuwa furaha yangu? Ninao uwezo. Ni mara nyingi sisi watu wa Mungu tumezoea kufurahi mambo ya roho, lakini mambo ya mwilini tumepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kweli una Mungu lakini huna uwezo wa kumsambaza huyo Mungu. Ndio maana nikasema hivi, kuwa na upako ni kitu rahisi. Amen. Lakini kuusambaza huo upako ni kitu kingine. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema na watumishi wenu nitamimina roho yangu kwao. Maana yake ile roho tu inaoperate katika mimi sikamiminwa mpaka kwa uzao wangu na mpaka atakayekuja kwenye familia yangu, ile roho itamiminwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ule upako ulio kwangu sio tu utakaa kwangu, utaingia mpaka kwa wanangu. Sio tu kwa wanangu, mpaka kwa watumishi wangu. Sio tu kwa watumishi wangu, mpaka kwa majukumu yangu. Yaani mpaka katika kila ninachokifanya upako utatembea huko. Ninao uwezo wa kuusambaza upako. Usisahau hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachokifanya shetani ni anakuzuilia uwe na nguvu, lakini usiwe na uwezo wa kuisambaza hiyo nguvu katika nyanja mbalimbali. Ni wakati wa kuamka, nguvu iliyoko kwako uwe na uwezo wa kuipush. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uwezo wa kuidivide, leo iende hapa, leo ikae hapa, kesho ikae pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na nguvu ni kitu kidogo, lakini uwezo wa kuusambaza hiyo nguvu ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto ni ujumbe ujao kwa njia ya usingizi. Maono ni ujumbe ujao mtu akiwa conscious. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona katika Yoeli, nikakueleza ile roho iliyomiminwa kwako ndio inaenda kwa mtoto. Amen. Inaenda kwa mtoto. Watoto watatabiri, sio tu kutabiri, maanake watoto wanapokea viwango vya roho. Maanake kama roho ipo kwako, watoto watapokea ile roho iliyoko kwako. Alafu wale watoto nao, amen, kwa sababu watakuwa na uzao wao, ile roho iliyokopo kwako itaenda kwao mpaka itaenda kwenye uzao wao. Na ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maanake roho iliyooperate katika Ibrahimu ndio roho iliyooperate katika nani? Isaka. Na ndio roho iliyooperate katika nani? Yakobo. Maanake kumbe ile roho ya mama au baba inayo uwezo wa kutembea katika vizazi vyote. Usisahau hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo na yoyote yule anayekuja ndani ya familia yako, aidha anakuja kwa dhumuni la kazi, kumwajiri, aidha unaishi naye, aidha kwa namna yoyote ile, ile roho iliyoko kwako itaoperate na kwake. Usisahau. Ndio maana anasema na watumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Andika kitu hiki. Ndoto na maono ni udhihirisho wa Mungu kujifunua kulingana na akili ya mtu rohoni. Ndoto na maono ni udhihirisho wa Mungu kujifunua kulingana na akili ya mtu rohoni. Uwezo wa kuona akiwa mtu macho na uwezo wa kuota akiwa mtu amelala, yote ni kulingana na akili ya mtu rohoni. Yaani aina fulani za ndoto ni kulingana na akili ya mtu rohoni, na aina fulani za kuona ni kulingana na akili ya mtu rohoni. Kwa ule uwezo wa kujaa kwenye akili yako ndio ule uwezo wa kuota na ndio ule uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfano wa mtoto ambaye yuko chekechea. Amen. Kama wewe mzazi akakwambia hivi, ninunulie zawadi. Amen. Unaweza ukamnunulia Big Bomb na akafurahi akalukaluka. Amen.
Ukimletea kipaja cha kuku ndio tayari umeshamchanganya. Amen. Kashaishia hapo. Lakini tukija kwako wewe mtu mzima, tukianza kufikiria kuhusu zawadi, tutaanza kufikiria kile chenye kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Ule upeo wako rohoni ndio utakozi, ndio utasababisha aina fulani ya ujumbe. Kwa ujumbe unakuja kulingana uko matured kiwango gani. Yaani rohoni umekuwa matured vipi? Ule ukomavu wa rohoni ndio ukomavu wa kubeba vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa mambo yanayotendeka kwenye familia. Kuna wakati mzazi anaweza akamfuata mtoto akamwambia, nimekufuata kukuomba ushauri. Mzazi kabisa, ni mzazi kabisa, anamfuata mtoto, nimekufuata kukuomba ushauri, naomba unishauri katika hili, katika lile. Lakini anaweza akakueleza mpaka siri zao, yaani siri ya yeye na mume wake, yaani ila huyu babako ananichanganya kweli. Amen. Anaweza akakwambia tena, nimeona simu message fulani, nimeona hivi, mimi nataka hata niondoke. Anaongea kwa nani? Kwa mtoto. Amen. Alafu unakuta mtoto anaanza kumkansel mama yake. Amen. Bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini kuna siri ambazo hawezi kuongea kwa kitoto kingine. Anaona kabisa mtoto mdomo wake uko juu juu. Amen. Nikiongea tu hapa kashaenda kubwaga kwa babake. Nikisema tu hapa tayari kashanizunguka. Yaani kuna vitu hawezi kuzungumza kwake. Ndivyo alivyo Mungu. Kuna mazingira ambayo au kuna ujumbe ambazo au kuna uwezo ambao hawezi kujifunua kwa mtu kulingana tu na namna alivyo katika roho. Yaani akili yake rohoni imekaaje. Kwa kuna wale walioaminiwa na Mungu, alafu kuna wale ambao bado wanakuzwa na Mungu, alafu kuna wale ambao Mungu anatamani anawapepelea, jamani wakue, wazidi kukua basi. Kwa hizo stage zote zinabeba ujumbe kabisa. Huyu atakwambia ninaota, huyu atakwambia ninaona, lakini huko kwenye ukomavu wa roho yake unajua kabisa ile roho imekomaa kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka aina ya ndoto mtu anakuhadisia, unao uwezo wa kujua huyu ukomavu wake rohoni umefika wapi. Amen. Unaoweza kutambua huyu hapa ufahamu wake wa rohoni umekaaje. Kwa jumbe tunazopata katika Mungu ni zile ambazo ni zao la akili ya rohoni. Kwa akili ya rohoni inao uwezo wa kujaza au kupunguza kile ambacho tunakitaka kwa Mungu. Yaani Mungu anaweza katukadiria kwenye akili yake ya kwamba hapa anatosha sasa, siwezi kuendelea sana, hapa anatosha. Lakini kuna mwingine ataendelea, ataendelea na ataendelea kwa sababu akili yake rohoni inamruhusu. Kwa jambo la kwanza la kutaka kupokea jumbe nyingi kutoka kwa Mungu, point namba 1, Bwana Yesu asifiwe sana, ni akili yako kuwa matured rohoni. Amen. Akili yako kuwa nini? Matured rohoni. Kuwa matured rohoni haimaanishi kwamba eti sijui umeokoka muda mrefu, eti sijui nini. Kuwa matured rohoni ni ile roho yako inavyofundishwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana TB Joshua hakusoma Bible school, lakini njoo angalia sermons anazozitoa. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia mafundisho anayoyatoa mpaka unashangaa hiki kitu hiki kakitolea wapi? Amen. Roho yake imekomazwa na nani? Na Roho Takatifu. Pointi yangu ni kwamba kukua rohoni maana yake sio kuokoka, ukubwa wa kuokoka. Eti nimeokoka sijui 2000 na ngapi, sijui 1900 na ngapi. Hapana. Unaweza ukaokoka huko lakini bado tukikuangalia rohoni bado hauko matured. Kuwa matured ni ule uwezo wa roho yako kuongozwa katika roho, kuamka katika roho, kuishi katika roho. Amen. Uongozi wa rohoni ndio unaolea roho ya mtu katika akili ya mtu. Yaani uongozi wa rohoni ndio unaongoza au ndio unaolea akili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema hivi, waongozao na roho ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu wanaongozwa na roho, yaani roho inapoongoza roho, kwa sababu mimi ni roho, wewe ni roho, tunaongozwa na roho. Roho inapoongoza roho, maana yake sio tu inaongoza roho, inaongoza mpaka akili yake. Kuna akili za roho zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kitu hiki hapa, kuna kitu kinaitwa nini? Maximum na minimum. Amen. Je, roho yako ipo kwenye maximum, roho yako ipo kwenye minimum?
Uko matured kwa kuongezeka, uko matured kwa kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kanisani tusipokuwa makini tunaweza tukapata watu ambao always wako vile vile. Utakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne mpaka mwaka wa 100. Akili ya mtu inaweza ikawa vile vile rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni lazima ufanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kufanya mambo makubwa katika mwili ni zao la kufanya mambo makubwa katika roho, lakini ile akili ya rohoni ndio inaweza kureflect katika akili ya mwilini muda mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kutumia akili ya mwilini katika mambo ya rohoni. Kuna sehemu akili ya rohoni, kuna sehemu hiyo akili itagonga mwamba. Lakini ni rahisi kutumia akili ya rohoni katika mambo ya rohoni na katika mambo ya mwilini pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili ndio inayoweza kudrive aina ya ndoto. Akili ya roho. Roho yako ina utashi kiwango gani? Roho yako ina akili kiwango gani? Roho yako ina ufahamu kiwango gani? Umekuwa matured kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza kujijua umekuwa matured kiwango gani. Unamwambia Mungu, ninataka nifahamu nimekuwa matured kwako kivipi. Nionyeshe, nifunue, nataka nijione utu wangu wa ndani ukoje kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ya kila rohoni hapa ndio muda mwingine mtu anajiona yuko shule ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake rohoni ni kama mwilini, kuna hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shule ya msingi, kuna sekondari, kuna high school, kuna chuo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anajiona yuko sekondari, mwingine anajiona yuko sekondari ndio anaenda kufanya mtihani, mwingine anajiona ndio yuko la saba, yuko kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwingine anaweza akaona yuko na watu ambao alisoma nao. Kikubwa sio kusoma nao, tuangalie uliachana nao wapi, kidato cha ngapi au darasa la ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi zote ziko hivi, naanza kuchambua katika vyote. Kuna sehemu ya hii. Kwa kuna muda mwingine Mungu anamwambia hivi mtoto wake, hey, na ndio maana Mungu anapoona ya kwamba ujumbe huu kama utaki, yani kuna kitu anataka akione kwako kibadilike, afu utaki, atakuletea ujumbe wa aina moja tu siku zote. Ukibadilika ni mazingira kidogo, lakini ujumbe ni ule ule wa aina moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ni lazima uwe na uwezo wa akili yako kuwa matured. Kwa mwingine anajiona yuko sekondari, maana yake katika roho akili yake ipo kwenye hiyo level. Amen. Na mwingine anajiona yupo shule ya msingi, maana yake katika roho akili yake ipo kwenye hiyo level. Amen. Mwingine anajiona high school, maana yake katika roho akili yake iko kwenye hiyo level. Na chuo pia kimegawanyika. Amen. Kuna certificate, amen. Kuna diploma, kuna degree, kuna master, kuna doctorate, amen, na PhD huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia ukijiona uko chuo, hebu kumbuka ni chuo kwenye level ipi. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua, kumbe nipo kwenye hii level ya kwanza. Na unapojiona uko kwenye mtihani, tafsiri yake ni kwamba Mungu anataka kuhamishe level uingie kwenye level nyingine. Haleluya.
Amen.
Kuna level ambayo haitaki kwako. Hiyo level kwake inamchukiza, yani inamdisappoint akikutazama, kwa sababu ufanani na hizo level. Unafanania na level zile anazozitazama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kama ndio uko kidato cha 4 unafanya mtihani, maana yake Mungu anataka uingie level ya high school. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukijiona huko labda shule ya msingi unafanya mtihani, au labda ndio unachelewa mtihani, amen. Lakini mazingira shule ya msingi, maana yake Mungu anataka kuhamisha kwenye hayo mazingira uingie sasa kwenye level ya sekondari, azidi kukulea mwenyewe. Na ukijiona huko kwenye kidato labda high school, huko kwenye mtihani, maana yake Mungu anataka uhame hapo uingie chuo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wale ambao wanaota hawamalizagi mtihani, wanaandika tu hivi majibu, hawamalizagi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna vitu, kuna tabia huyo mtu zimemng'ang'ania, na hizo tabia ndizo zinazomfanya huyo mtu asiende viwango. Kuna kitu tunasema ni glory up to glory, kiwango hata kiwango, utukufu hata utukufu.
Lakini kuna vitu vikikung'ang'ania vitakufanya uwe the same kila siku, ubaki hapo hapo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukishaona hivyo, unaingia kwenye hatua ya pili, unamwambia Mungu, mimi nifanyaje hapa? Ni tabia zipi ambazo kwangu zimening'ang'ania? Amen. Afu Roho ndo anakueleza hii, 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 hii unaifanyia kazi. Lakini yote ni akili ya rohoni. Amen. Hii akili ya rohoni ndio inao uwezo wa kusema Mungu kwa kiwango fulani. Kwa kile kiwango cha Mungu kusema na mtu wake ni kiwango cha mtu alivyojaa akili rohoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivyo. Amen. Kwa hapa Mungu anafafanua. Kwa unapoona mazingira ya shule shule, maana yake ni mazingira ya akili. Amen. Mungu anazungumzia kwa mtu mazingira ya nini? Ya akili. Na unapoona huko kwenye vijiji, aidha ni kijiji gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaota yuko kwao, mwingine anaota yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu anataka ufanye jambo kubwa kuliko lile ambalo liliwahi kufanyika kwenye familia yenu. Yaani Mungu amekuappoint kupitia wewe ufanye makubwa ambayo bado hajawahi kuonekana ndani ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ila hayo mambo makubwa ili atokee, kuna kitu kinaitwa nini? Akili. Maanake unajifungamanisha na akili ya rohoni. Maanake be matured more ili uweze kufikia hayo makubwa. Kwa kuna yale makubwa hutaweza kuyafikia kwa sababu akili yako bado ipo matured katika roho. So ili uweze kuwa matured katika roho, lazima ujimalize katika roho, uongozwe katika roho, ili mwisho wa siku Mungu mwenyewe akupeleke huko. Atwendi wenyewe tunavyotaka, roho ndo anatupeleka tutakavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kinaitwa hatua. Amen. Ndoto na hatua. Ndoto na hatua. Ndoto na hatua. Kwenye ndoto na hatua, hapa ndio mtu atajiona anakimbizwa. Mwingine anakimbizwa anakamatwa. Mwingine anakimbizwa na anapigwa. Amen. Kama ni kumchoma anamchoma vitu, kama ni kumchanja anamchanja, wengine hao. Lakini wengine wanakimbia alafu wanaona wanapaa. Amen. Sasa kukimbia, unapoona kukimbia, maana yake kuna kitu kinaitwa hatua. Kama unanielewa sema amen, amen. Kwa unapoona umekimbia, maana yake upo kwenye ule uwanda wa ndoto na nini na hatua. Kwa hiyo unapoona unakimbia, jalishi unakimbia kwa namna gani. Kwa tafsiri nyepesi, upo kwenye ndoto na nini na hatua. Maanake kuna hatua Mungu anataka izaliwe kwako na wewe uipige. Amen. Na hiyo hatua haiwezi ikafanyika katika mwili, bali ni katika roho. Ukiwa matured katika roho, ile hatua inakuwa released. Yaani kinachoweza kuzalisha mwilini ni ule uwezo wa roho kuachilia. Kwa kuna wakati tunapata vidogo kwa sababu uwezo wetu wa roho kuachilia unaachilia katika uchache. Na ndio maana kuna muda mwingine unamwambia Mungu, hey Mungu, hebu nipe uwezo wa kuachilia katika wingi ili nizidi kupata wingi, kwa sababu wingi unaoonekana mwilini ni matokeo ya maachilio ya roho ilivyoachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa yule ambaye anakimbia alafu akakamatwa, Bwana Yesu asifiwe. Akakamatwa. Tutaanza kuangalia amekamatwa kwenye nini? Kwenye mguu, kwenye mikono, kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye ile sehemu aliyomkamatia ndipo kuna patano lililowahi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukiona unakimbia alafu umechoka, alafu ukajikuta kama unapaa. Alafu wengine wanakimbia hawachokagi, ila wanajikuta kimbia pia wanapaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unapaa, maana yake kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Haleluya. Kwa sababu kwa hayo mazingira, kwa akili ya kawaida huwezi. Maana yake kwa hayo mazingira upo, kwa ufahamu wa kawaida huwezi. Maana yake Mungu anakuambia mwanangu, hebu simama kwa jasiri, kwa msaada wangu utafika. Amen. Kwa ndo mtu anajiona sasa anapaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine huwa wanaona wanatumia farasi. Amen. Wanatumia farasi. Wamepanda farasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepanda nini? Farasi. Tafsiri ya farasi hapa Mungu anazungumzia nitaleta msaada Ila ni msaada wa mimi kukutumia malaika. You know, Mungu anatuma malaika. Ni ule uwezo tu wa roho. Ukiwa machuadi utaelewa haya. Natamani uzidi kuwa machuadi kwa damu ya Yesu. Anakuambia mwanangu, nitakutumia msaada, lakini nitaachilia malaika juu yako wakuje kukusaidia katika hilo. Na hilo uliendealo hutaendea katika uoga, katika wasiwasi, utaendea katika nguvu, maana yupo malaika niliyomtuma kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona sasa unapaa lakini unatumia parachute, kuna wale wanaotumia parachute. Amen. Maana yake nitakuletea msaada, lakini msaada utatoka mbali. Somewhere huko ambapo wewe hujui utatokea wapi, huko huko ambapo wewe uelewi ndio huko huko ninatoa msaada. Maana yake kuna akili yako haiwazi. Kule isipowaza, kule ambapo hakuwaziki kule ndio jibu lako lipo. Kule kule. Amen. Maana akili ya Mungu inafika hata kule tusikofika. Akili ya Mungu inaingia hata kule tusipotarajia. Kwa hata kule tusipotarajia ipo, ipo mkono wa Mungu, ipo akili ya Mungu, ipo msaada wa Mungu, ipo njia ya Mungu. Maanake Mungu anamwambia mtu, hey, hebu tulia, uko msaada wangu ila hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanang'oa meno. Amen, wanang'oa meno. Anaota tu meno yameng'oka. Au yuko sana nani kwenye sehemu ya kung'olea, wanamng'oa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu kwa lugha nyepesi hapa anazungumza kuhusu hatua. Tuko kwenye somo linaloitwa hatua na nini? Na ndoto, hiki kipengele. Amen. Kwa hiyo kuna hatua ili uweze kuipiga inategemeana na wewe kuacha kinywa kisikuendeshe. Maanake kinywa cha huyo mtu kinamkosanisha na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna aina ya meno. Kama ni meno haya mbele. Amen. Meno ya haya mbele. Mungu anasema jifunze kunyamaza. Yakiwa anatoka haya mbele. Lakini yakiwa anatoka haya magogo ya nyuma, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anasema nitateta na wanaoteta nawe. Nitasema na wanaosema naye. So kaa uone. Ila kinywa chako kisikutawale. Kwa jifunze kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule wakati wa Mungu kuteta na wale wanaoteta nasi. Amen. Tutaona. Kwa tunapoona sasa kwa mpigo yote mtu anaona kabisa meno hamna. Maana yake kwa lugha nyepesi Mungu anasema sasa, hey, kinywa chako kinanikosanisha na wewe. Yaani kinaweka uadui kati yangu mimi na wewe. So kuna hatua huwezi kwenda. Wengine sasa wanaona wanadumbukia chooni. Lakini wengine wanaota wanakanyaga mavi. Bwana Yesu asifiwe. Au wengine wanaota wanajisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaota anajisaidia na anajisafisha. Alafu mwingine anaota anajisaidia ajisafishi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Zote hapa Mungu anazungumzia kuhusu hatua. Huyu anayeota anajisaidia, Mungu anazungumzia kuhusu jambo la kuto kukumbuka. Ni mtu ambaye akitendewa mabaya huwa anakumbuka. Yaani ametunza kumbukumbu. Kwake ni ngumu kusamehe. Kwake ni ngumu kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu udhaifu wake unamkosanisha na Mungu. Anatamani kusimama katika Mungu lakini anashindwa. Kuna yale ayapendayo kuyatenda lakini hayatendi, anafanya yale asiyopenda. Na akikosewa ni rahisi kisasi kuwa kisasi juu yake. Yaani atalipa kisasi kwa kisasi, uovu ataulipa kwa uovu. Ni mtu wa kulipa. Hata asipolipa moyoni analipa kwa kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule anayeota ya kwamba amekanyaga kinyesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri yake Mungu anamwambia hivi, hey, be care, mbeleni lipo anguko. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kuwa makini, mbeleni iko anguko. Sasa kuna hatua unatakiwa uishinde, na hiyo hatua ni hatua ya anguko. Ili uweze kuifikia unatakiwa ushinde. Kwa ukishaona hivyo unakuwa ready, tayari, amen, kwa ajili ya kushinda hilo anguko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unakuwa uko more perfect. Na kuna wale ambao wanaota wanamkamata mnyama. Amen. Mnyama. Kama unanielewa sema amen, amen. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Mnyama. Wengine wanaota ndege, ndege amemshika kabisa ndege hivi, alafu ghafla ndege kachoropoka, piu, kaondoka. Amen. Lakini wengine wanaota labda kuku au aina ya mfugo wote kaukamata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa Mungu anazungumza kuhusu hatua ya kureceive, ya kupokea. Kuna hatua ya kureceive. So ili uweze kureceive lazima uwe na power. Hiyo power ndio itakayokusaidia wewe kupossess. Bila hivyo utashindwa kumiliki. Tupo kwenye ulimwengu ili tumiliki, lazima tuwe na nguvu. Kwa hiyo Mungu anakuambia kuna nguvu hapo hazipo. Ongeza nguvu ili uweze kumiliki. Kuna hatua ya kumiliki ili ije kwako, inatakiwa uwe na nguvu. Amen. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema ee Mungu nisaidie. Kwa kuna kitu kinaitwa hatua na ndoto. Yaani ili Mungu akupeleke eneo ni lazima akuonyeshe. Wengine wanajiona wanawahi sehemu, wengine wanajiona wanachelewa, au mwingine anajiona anakimbia sana ila afiki anakokwenda, au mwingine anatembea tu ila afiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapo Mungu anazungumzia juu ya hatua. Kuna hatua ili uweze kuifikia lazima ujitenganishe na nguvu yoyote ile ya kudelay ndani yako. Mambo yako yasiende kwa kudelay spiritually na hata katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kufika kule, amka upande, fanya mambo yako kwa ufasaha, on time, utamwona Mungu. Yale ya rohoni yaendeshe ya rohoni ila katika muda, na yale ya mwilini yaendeshe mwilini ila katika muda, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi zinaitwa hatua na nini na ndoto. Na kuna wengine wako kwenye ndoto afu wanaota ndoto, yaani kalala, amen, afu katika usingizi na akaota tena ndani. Yaani kwa kalala mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza kalala, afu mara ya pili kajiota yeye mwenyewe kalala, afu anaota tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anazungumzia kuhusu uwezo wa kwenda kinani. Yaani katika roho kuna kitu kinaitwa kilindi. Ndio maana Yesu hakumwambia Petro sogeza huku mwanzoni uvue samaki, akamwambia twekeni mpaka wapi? Kilindini. Maanake Mungu anamwambia huyu mtu unao uwezo mkubwa, lakini huna uwezo wa kujidivide katika kilindi. Ndio kile nilichokuambia, ukweli upako upo, lakini huna uwezo wa kuusambaza upako kwenye hela, upako kuleta hela. Kweli una nguvu za Mungu, eti unasema na mimi naomba. Hao ukimwona mtu anaomba, tafsiri yake ana nguvu ya Mungu. So nguvu ya Mungu huna uwezo wa kuiconvert kuwa hela. Je, unao uwezo wa kuconvert nguvu ya Mungu kuwa 10,000? Unao uwezo wa kuconvert nguvu ya Mungu kuwa milioni? Unao uwezo. Huo ndio unaitwa uwezo. Kwa kuwa na nguvu si kitu kigumu, ni kitu rahisi, lakini kuwa na uwezo wa kuconvert nguvu kuingia katika yale matarajio au mahitajio ya mwilini ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mtu hapa Mungu anamwambia kweli uko vizuri rohoni, lakini huna hiyo nguvu ya kuconvert ili tuweze kuona matokeo katika wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni hatua. Lakini wengine wanajiona wanasafiri, wanatumia aina za usafiri. Wengine wanajiona wanatumia pikipiki, mwingine baskeli, mwingine gari, mwingine ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine meli, anajiona tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapa Mungu anamwambia unatakiwa ujifungamanishe na nguvu ya kutoka. Yaani utokaji wako haunaga matokeo. Yaani uwezo wa wewe kukabili mambo haukuletei matokeo ya kunufaisha lifestyle yako au ya kunufaisha maisha yako, bali mara zote kinachokuletea maumivu, unajikuta unatumia akili nyingi, nguvu nyingi, afu hakuna kinachoendelea. Yaani kama umekuwa mtumwa. Kwa kama akiwa ni mfanyakazi anaota hivi, amen, manake kazi haizai kitu. Ikiwa ni mfanyabiashara anaota hivi, manake biashara haizai kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema si mpango wangu, hapana, mpango wangu mimi ni hiki kitu kikuletee faida. So ili kikuletee, anza kujifungamanisha na kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Upako wa kutoka. Lolote utakaloliendea likabarikiwe na linabarikiwa na linakuletea kitu kikubwa cha kusema yes, sasa maisha yangu ninayaona katika upayo huu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ndoto na hatua. Sema ndoto na hatua. Kwa hiyo iko hivyo. Wengine wanaona wanabishana rohoni kwenye ndoto. Kuna mtu anasemana naye. Amen. Yaani yuko mtu afu yeye mtu afu anasema. Aidha moja, kuna kusema kwa kubishana kama kwa kitu anakigombania, au mbili, kuna namna ambayo inakuwa sio kubishana kama namna ya patano, labda anapewa taarifa au labda yeye anatoa taarifa kwa mtu. Lakini tatu, labda wako kimya. Bwana Yesu asifiwe. Wako nini? Wako kimya. Maana yake hapo yote Mungu anazungumzia kuhusu uhusiano wako na yeye katika kumaintain, yani kuwasiliana na Mungu. Yani kuna jambo unalitaka, kuna jambo unalitamani, ila ili ulipokee lazima uwe na uhusiano positive na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua unatakiwa uiendee. Sasa hiyo hatua uweze kuifikia, Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuifikia lazima uanze kujirekebisha sasa. Amen. Ujipatanishe mwenyewe na Mungu wako, uhusiano wako usomeke positive. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Kwa hizi ni ndoto na nini? Na hatua. Sasa ndoto na maono ni udhihirisho wa Mungu kujifunua kulingana na akili ya mtu rohoni. Kwa unapomwona mtu kaota ndoto, sio tu kaota ndoto, manake Mungu kajifunua kwake. Kwa kila muota ndoto manake ana kila ujifunuaji wa Mungu ndani yake. Na kila anayeona maono maana yake Mungu pia amejifunua kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu hujifunua kulingana na akili ya mtu husika. Tusome katika kitabu cha Hesabu. Hesabu 12. Hesabu 12 mstari ule wa 6. Hesabu 12 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe mno. Biblia inasema kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. So Mungu huwa anajifunua katika nini? Maono. Mungu huwa anajifunua katika ndoto. Mungu huwa anasema katika maono. Mungu huwa anasema katika ndoto. Kwa hiyo kila unapomwona aliyeota, maana yake amesikia sauti ya Mungu. Maana yake amesikia kile kilichofunuliwa na Mungu. Andika kitu hiki. Ndoto na maono hufichua kilichokuwepo. Ndoto na maono hufichua kilichokuwepo kuwepo. Narudia. Ndoto na maono hufichua kilichokuwepo kuwepo na si kisichokuwepo kuwepo. Ndoto na maono hufichua kilichokuwepo kuwepo na si kisichokuwepo kuwepo. Kwa hiyo ndoto na maono hufichua kilichokuwepo kuwepo na si kisichokuwepo kuwepo. Utasoma Mwanzo 20:3. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi katika Mwanzo 23 Biblia inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Maana ni nani? Ni mke wa mtu. Narudia, ndoto au maono ufichua kilichokuwepo kuwepo na si kisichokuwepo kuwepo. Mara nyingi tunajua eti ndoto inakuja kuna kitu sina afu ndo naambiwa niwe nacho. Sio hivyo. Kila ulichokiota maana yake kipo. Ndio maana nasema ufichua kilichokuwepo kuwepo, sio kisichokuwepo kuwepo. Kwa kila kinachosemwa na Mungu maana yake kipo. Kipo kabisa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto ufichua, uweze kuweka wazi, uweze kuweka bayana kilichokuwepo kuwepo, sio kisichokuwepo kuwepo. Kwenye upande wa kisichokuwepo kuwepo hapo hamna kitu, ila tupo kwenye upande wa kilichokuwepo kuwepo. Ukioni kwa sababu macho yako ya rohoni hayako wazi, yamefungwa. Amen. Unaishi kama mtu wa dunia. Nimekuambia jifunze kukodi switch. Kuna wakati wewe ni wa duniani, lakini unaingia unakuwa kama wa mbinguni. Amen. Ndio maana nasema kilichokuwepo kuwepo, maana tayari kipo. Ukioni unasema hakipo kwa sababu unaishi kama wa dunia, lakini Biblia inasema wenyeji wetu ni mbinguni. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndo kazi ya ndoto. Jambo la kwanza ni hilo. Kwa hiyo ndoto hufichua kilichokuwepo kuwepo, sio kisichokuwepo kuwepo. Mungu anamwambia huyu, kwa sababu umemchukua mke wa nani? Mke wa nani? Wa mtu. Wakati huo yupo na sala, alafu Mungu ndo anamtokea kwenye usiku usingizi, anamwambia umemchukua mke wa mtu. Huyo mke wa mtu sio atakuwepo, yupo. Kwa ndoto always ufichua kisichokuwepo, I mean kilichokuwepo kuwepo. Yusufu anaota ndoto, anainamiwa, sio akipo, kilikuwa ni tayari, yani ipo hivyo tayari. Amen. Bwana Yesu sifiwe. Kwa kila mwenye ndoto ana jukumu la kufikia ndoto. Hilo ndo jambo gumu. Kila mwenye ndoto ana jukumu la kufikia ndoto. Hilo ndo jambo gumu. Lakini jambo jepesi ni kuliona hiko ulichokifikia, hiko ulichokiona. Hilo ni jepesi sana. Lakini kukifikia katika mwili, hilo ndio jambo gumu, kama tu utataka akili yako ya mwilini kusaidie. Lakini ukitaka Mungu mwenyewe akusaidie, yani ujifunze kujimaliza katika Mungu juu ya ndoto, utamwona Mungu. Na hii ndio matokeo ya watu kuahidiwa ahadi nyingi afu hawazionagi. Kuna watu ni matajiri rohoni. Kuna watu wako vizuri rohoni, wana upako. Mungu anaonyesha hapo kwenye makrusedi makubwa. Amen. Wana pesa, wana maisha mazuri, wana mambo makubwa, lakini mwilini sasa hamna. Amen. Sio kila ulichoambiwa kipo, ulichoambiwa kipo. Kwa sababu ndoto ufichua kilichokuwepo kuwepo. Yaani unaambia tafsiri nyepesi, Mungu anakuambia hey, hiki kipo kwako. Kwa jukumu lako wewe ni kufikia. Utafikiaje? Utafikia kwenye kuendeshwa katika Mungu sawa sawa na Mungu atakavyo. Narudia, utafikia kwenye kuendeshwa katika Mungu sawa sawa na Mungu atakavyo. Yaani hapo mtu ndo anajifungamanisha na maombi ya Mungu, nimekuja mbele zako, ninakushukuru kwa ujumbe huu ulionipatia wa ndoto. Nimejua ya kwamba hiki kitu kipo kwangu, na asante kwa sababu nimejua. Basi amen. Tena unatumia siku 14 kujifungamanisha. Basi nimekuja kwako Mungu nikisema niendeshe katika mapenzi yako, nipeleke sawa sawa na vile utakavyo ili nifikie. Maanake unajifungamanisha katika kufikia sawa sawa na Mungu vile atakavyo. Hey, narudia, kuna sawa sawa na mimi nitakavyo katika kufikia kile ambacho Mungu kasema, alafu kuna sawa sawa na Mungu atakavyo katika kufikia Mungu vile alivyosema. Hivi uelewi ya kwamba Yusufu wakati amekamatwa na ndugu zake huenda alilalamika? Bwana Yesu asifiwe. Huenda alilalamika, hao ndugu zangu wakunitendea hivi. Biblia inasema wakamtupa shimoni. Huenda alilia huko. Biblia inasema wakamuuza utumwani. Huenda alilalamika, mimi wananiuza utumwani mimi, lakini ni muota ndoto. Amen. Kipindi cha mateso ndoto kuna wakati unasahau, lakini wewe ukaikumbuke ndoto yako. Amen. Sasa Yusufu akaenda kule mpaka gerezani, lakini mwisho wa siku Mungu ndo akamchomoa. Sikiliza, sio tu Yusufu alitaka ajipeleke, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unayemuona ana ndoto, maanake ana ramani kamili ya kufikia hiko kilichofika. Lakini ramani Mungu amemfunga mwanadamu, kama vile ilivyokuwa kwa Adamu wakati Eva anaumbwa, anatolewa ubavuni mwake. Amen. Hakuwa macho, alilala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu ametuficha, ametufunga, lakini ili tuwe katika kodi moja ya kile kilichofichika ni kukubali kuifikia au kufikia kile ninachotaka ambacho Mungu ameahidi katika ndoto, katika mapenzi yake. Katika mapenzi yake ni rahisi kusema, lakini ni ngumu sana. Na ndio maana muda mwingine ukitaka kumuona Mungu sana, mwambie Mungu, nipatie vitu vyote katika mapenzi yako. Yaani si kama mimi nitakavyo, bali katika wewe utakavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona ukistawi. Sasa, kwa hiyo kazi ya ndoto sio kufichua kisichokuwepo kuwepo. Kwa kila unachokiota kipo, ila ukifikie, ila ili ukifikie ni lazima ujifungamanishe na ramani kamili ya hiyo ndoto. Kwa kila ndoto ina ramani.
Ila hiyo ramani ili uweze kuifikia utaifikia katika, unaifikia katika nini? Katika Mungu. Kwa hiyo unajifungamanisha na ramani yako katika Mungu. Kwa kila unayemwota au unayemwona anaota ndoto, maana yake ana ramani kamili juu iko kitu. Na iko kitu sio hakipo, kipo. Kwa ndoto hakifichui kisichokuwepo kuwepo, inafichua kilichokuwepo kuzidi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi andika kitu hiki. Mtoa tafsiri za ndoto ni Mungu mwenyewe. Utasoma Mwanzo 41:38, Danieli 2:28, Korinto wa kwanza 12:10. Amen. Spidi ya Roho Mtakatifu. Amen. Mkapokee kwa spidi hii. Amen. Mtoa tafsiri za ndoto ni Mungu mwenyewe. Mwanzo 41:38. Mwanzo 41:38, Danieli 2:28, Wakorinto wa kwanza 12:10. Wakorinto wa kwanza 12:10. Bwana Yesu asifiwe. Anayetenda kazi ni Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anatenda kazi katika tafsiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri za lugha hizi ni karama. Kwa kuna wakati unaweza ukatamani, mimi natamani nizijue maana ya ndoto zangu, nifahamu mwenyewe, nizielewe kwa nini mimi nikiota nataka mpaka mtu anitafsirie, mpaka nimuone mtumishi wa Mungu, nimuone masihi wa Mungu anitafsirie. Natamani mimi, natamani mimi. Sio tu unatamani, kwa lugha nyepesi kuna kitu huna, yani huna karama. Maanake usitake tafsiri, taka karama. Hiyo karama inaitwa karama za nini? Kutafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila ndoto ina roho nyuma yake. Kila ndoto ina roho nyuma yake. Kuna ndoto nyuma yake ina roho, yani roho ya Mungu. Alafu kuna ndoto nyuma yake ina roho, roho za shetani, mapepo, majini, miungu, mizimu. Alafu kuna ndoto ina roho ya akili ya kawaida. Narudia, kila ndoto ina roho. Jambo la kwanza nimesema, ndoto na maono hufichua kilichokuwepo kuwepo, sicho kisichokuwepo kuwepo. Kwa kila unachokiota au utakachokiona, Bwana Yesu asifiwe, maana yake iko kitu kipo, lakini ili uweze kukifikia unahitaji ujiconnect au ujifungamanishe na ramani ya hiyo ndoto. Kwa hiyo kama Mungu hajakupa ramani, yani kakupa ndoto lakini hajakupa ramani ya ndoto. Kwa hiyo kila ndoto ina mgeuko wake wa pili. Mungu kweli umenionyesha, lakini hujanionyesha nitafikiaje hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ramani ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko kitu ni cha pili. Kwa sio kila unachokiota hakipo, yani kipo kabisa. Kipo kabisa kabisa. Ili ukifikie kule kinahitaji nini? Ramani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema hivi tena, mtoa tafsiri za ndoto ni Mungu mwenyewe. Kwa kuna wakati mtu anataka ya kwamba Mungu, mimi nipe uwezo wa kutafsiri. Anaweza akaingia kwenye maombi, nataka nifahamu nini maana. Alafu kuna wale ambao wakiota tu wanaingia kumuuliza Mungu. Ni sawa sawa umepewa mtihani afu unamuuliza msimamizi, nisaidie hili. Ndio maana kuna maombi Mungu ajibu, alafu hao wanauliza wenyewe wanajitia moyo, Mungu kaniambia maana yake hii. Mungu anajibu kwenye karama. Kama una karama haupo kwenye network, haupo kwenye connection. Karama ndio karama inaitwaje? Tafsiri za nini? Za lugha. Maanake yule mtu anasema Mungu maana yake hii ni ninataka nijue maana yake nini. Mungu anaingia kwenye karama. Si unacho karama maana yake hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu hataki karama, anaingia katika Mungu kuuliza hii ina maana gani? Alafu anajitia moyo maana yake hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni maana iliyotoka katika amani ya moyo. Ndio maana kuna wengine wanaamini tu amani ya moyo ni sauti ya Mungu, lakini sauti ya Mungu ni zaidi ya amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilisahau hilo. Amani ya moyo inachezeka kwenye akili tu. Akili ikitulia, moyo umetulia. Kwa hiyo usisahau hilo. Kwa milango yako ya akili ikiwa wazi katika ule upeo niliokuelezea kule wa sifa, yani shetani kuingia kupitia milango ya nini ya sifa. Maana yake akili inakamatwa, alafu unapata amani, alafu una stay, lakini kumbe sio katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana shetani akamuuliza Yesu, ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu, ukiwa wewe ndio nani? Kwa akawa anataka kumuuliza yeye ni nani. Kinachomtambulisha yeye ni nani ndio sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama angefanya, maana yake angejitambulisha katika sifa, maana yake shetani angepata mlango wa kuingia kwenye sifa za nani? Za Yesu, na angemvuruga. Akiona kwamba umesimama, atumii upeo mwingine wa kukuingilia shetani. Anatumia upeo wa kukuingilia kwenye wewe ni nani. Kama wewe ni mpole, atakuletea mambo mazito tu, mradi tu uchukie, uchafukwe. Ukichafukwa kashaingia. Kama wewe ni mtu usiongea, atakuletea mambo ya kuongea, anachafua sifa zako. Utajikuta ni mtu wa kuongea. Sio mtu wa hasira, atakuja tu mambo ya kukuletea hasira. Amen. Shetani anaingia huko. Kwa shetani huwa anacheza na sifa kwa wale watu ambao kweli hawaingiliki. Usilisahau hilo. Sasa nimesema kila ndoto ina roho nyuma. Kila unayemwona nimeota ndoto, maana yake ana roho nyuma. Roho ya kwanza ni roho ya Mungu, yani Mungu mwenyewe. Roho ya pili ni roho ya shetani, ni shetani mwenyewe. Roho ya tatu ni roho ya akili ya kibinadamu kabisa. Kwa nyuma ya ndoto tunakutana na aina ya roho. Ile aina ya roho ndio inayo uwezo wa kudrive ndoto mzima, alafu nawe ukasema umeota. Na ndio maana muda mwingine usikubali kuota kama una uhakika hiyo ndoto nyuma yake ina roho gani. Usilisahau hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyuma ya ndoto katika roho ya Mungu utasoma Mathayo 2:12. Hapo Mungu anamtuma malaika mtokee Yusufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile ya kumtokea Yusufu, lakini pia kuna ile ya mamajusi kuonywa wasimrudie nani? Herode. Sasa hii ni ile ya mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona wameota ndoto, lakini nyuma ni Mungu mwenyewe. Kwa kuna ndoto ambazo nyuma yake zimebeba roho ya Mungu, afu zimekuja kwa ajili ya kukujenga. Amen. Uzidi ufahamu, uzidi kupata ujumbe. Lakini kuna ndoto zimekuja kwa roho ya shetani. Utasoma Zakaria 10:2. Yaani si Mungu ila ni shetani. Kwa hiyo kuna muda unaweza kujikuta na huzuni kweli, nimeota ndoto hii, nimeota hivi, najisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana najisikia vibaya sana. Amen. Ukajikuta unajisikia vibaya, ukasema ni Mungu amenionyesha, kumbe muda mwingine si Mungu. Kwa si kila ndoto ya kujisikia vibaya ni Mungu analeta ili uzidi kujikinga. Kuna zingine aleti Mungu, ila ni shetani anakuletea ili aweze kukutengenezea uoga. Silaha ya kwanza itumiayo shetani kwa mtu mwingine ambaye anajua hana mlango mwingine wa kumuingilia ni mlango wa ndoto. Atamletea ndoto za kumdogodesha, za kumuona, za kujiona mtu afai, za kujiona ni mtu wa huzuni tu, mambo yake yamegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilisahau. Alafu kuna ndoto ambayo nyuma yake ipo akili ya kawaida tu. Yaani akili yako ndio inatengeneza, yani roho yako mwenyewe ndio inatengeneza ndoto. Hapo utasoma Mhubiri 5:3. Kwa lazima ujue hii ndoto niliyoiota nyuma yake ipo roho gani? Ndoto hii niliyoiota nyuma yake ipo roho gani? Usipolijua hilo utajikuta unajua Mungu amekuletea jumbe, kumbe kuna wakati unajiletea mwenyewe jumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na uthibitisho mkubwa utaona kuna wakati wale watoto wale wanaocheza sana mchana, utashangaa usiku anarudia yale yale maneno. Amen. Au kama ulimpiga utashangaa usiku analia na anakutaja kabisa, mama nisamee, mama nisamee. Kwake yeye anaona ni ndoto kabisa, anamwomba mama msamaha. Alafu kuna matukio mengine unaweza ukaota ni kwa sababu tu ya moyo wako kuchukia. Kama mtu umechukiana naye au hukumsamehe kabisa, unamuona kabisa kwenye ndoto, ni moyo wako, si ni akili yako. Akili inatema kilichoko katika roho yako. Kwa hiyo kuna ndoto zingine zina drive kabisa maisha yetu, tukijua ni sisi katika Mungu, kumbe ni sisi katika akili zetu. Be punctual. Amen. Umuone Mungu akikusaidia. Sema yeye Mungu nisaidie.
Nimalizie kipengele hiki. Kwa hiyo yule anayeota ndoto tutamquestion, hii ndoto imetoka kwenye roho ipi? Sio tukikuona unaomba kwenye ndoto tuseme eti ni Mungu ndo kaileta kwa sababu unaomba. Eti unahubiri eti tuseme Mungu kaileta kwa sababu unahubiri. Eti unafanya deliverance eti Mungu kaleta ndo unafanya deliverance. Eti unafanya mambo makubwa ni Mungu kaleta ndo unafanya hatuipimi roho ya ndoto kwa upeo huu. Tukishaipima ndoto katika upeo wetu, manake tupo kwenye roho ya binadamu katika ndoto. Manake kila ndoto ina roho. Kwa hiyo kuna roho ya binadamu na roho ya akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Manake sio wewe tu, hapo unaingia kwenye kitu kinachoitwa karama za kupambanua roho. Ukiwa na karama ya kupambanua roho, mpaka sauti unayosema hapa najua uwezo, huyu anayesema ni yeye au sio yeye, ni Mungu au si Mungu, au ni pepo, au kuna mlango kawacha njiani hapo kavamiwa vamiwa na pepo, afu ndo linazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka tunao uwezo wa kugundua hii sauti inatoka katika roho ipi, si sisi, ni Roho Mtakatifu katika karama ya kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Na ndio maana muda mwingine unaweza kumsikia tu mtu anazungumza akasema ngoja niachane naye. Si yeye anaongea, nimesikia roho nyingine kwake. Kwa hiyo ni nzuri sana. Hata ndani ya nyumba unashangaa kuna hali ya mpishano kidogo, kuna sauti nyingine nasikia ambayo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kwenye majukumu yako ya kawaida. Kuna mtu anaweza akaja dukani kwako kabisa, akaja kabisa, bwana mimi nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, ukasema huyu ni mteja. Anavyosema ndivyo anavyojiconnect na wewe, kwa sababu kiingiacho kwa sauti ndicho kile kinachoweza kuwa connected kwenye sauti. Hapa tunasema sauti kama connection. Ndio maana kuna wengine wanarogwa kwa kufanya hivi tu macho yao. Yaani mtu tu anapomtazama tu hivi anamloga, muda mwingine tu kwa njia ya nini? Kwa njia ya macho. Lakini niko kwenye upeo wa sauti. Kuna roho nyingi tunazireceive, tunazipokea kupitia sauti, kwa sababu sauti ni connection. Usilisahau. Sauti yangu mimi na ya kwako hazina utofauti 100%. Ni mwilini tu tunaona tofauti, lakini ni rohoni ni sawa, kwa sababu ni sauti ya roho. Wewe ni roho na mimi ni roho, sauti zetu ni moja, ipo connection 100%. Na hii connection itakao ni connect ni kitu kinaitwa uwezo wa roho. Una uwezo upi katika roho? Na ndio maana kuna wengine wanafia ndotoni, tunasema wamekufa vizuri, wameenda mbinguni. Kumbe wamebanwa kwenye anga huko za rohoni. Uwezo wao wa rohoni ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo wakaenda rohoni wakashindwa kurudi, na wanazika kabisa. Alafu kule ataishi mpaka ule muda utakaofika ndio atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umri wake ule wa kibinadamu kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ufahamu. Kwa hiyo ndio maana ni ngumu kusema huyu mtu kaingia mbinguni kama una karama ya kupambanua nini? Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika yote unakuwa macho. Hata kwa njia ya simu tu mtu anavyoongea, akiwa anasema alo, tayari umeshasafiri. Sasa hapa tumeingia kwenye kitu kinasema kusafiri katika roho, ndani ya roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unasafiri kupitia nini? Sauti ya mtu. Kwa kupitia wewe ninaweza nikaingia kwako nikafahamu yote uliofanya jana. Sauti yako inaingia kwako kwenye mifupa kuanzia juu tosini mpaka chini nyayoni. Alafu Mungu ananipa details zote mpaka moyoni mwako. Amen. Kwa hiyo ninawafahamu wanangu. Amen. Ninawafahamu sana. Ila siri ni ndogo tu, kusafiri kupitia nini? Sauti. Na ndio maana ukienda makanisa mengine utaulizwa hivi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio anaanza kuprophesy. Haujai kukutana nayo. Mengine ataanza kukwambia Bwana Yesu asifiwe, useme amen. Au mwingine atakuuliza jina lako nani, useme amen. Amen. Anataka sauti yako ile ingie ndani hapa kuwe amen. Lakini ni uwezo wa Roho. Hata wewe unaweza kufanya hivi, lakini ili uweze kufanya hivi ni gharama. Uwe na uwezo wa kuachilia gharama kubwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mazuri ya rohoni kweli tunayataka, lakini hatuyapati kirahisi, tunayapata kwa gharama. Kubali kulipa gharama, utayapata. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine usilewe na jibu unalotolewa, kwa sababu hata mwenyewe unaweza kujipa jibu. Ni sauti yako mwenyewe.
Amen. Tunataka solution. Sema ninataka solution. Nimechoka kusikia. Ninataka solution. Nimechoka kutamkiwa. Ninataka solution. Katika jina la Yesu. Amen. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sauti ni connection kabisa. Lakini ukishafika katika ofisi yenyewe ambayo haihitaji sauti, haihitaji nini, ukishaingia tu hivi, yaani ukisimama kuanzia huko, kama wengine waliopaka perfume, hata ile perfume ikipita ile ukishanusa, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Ay. Yesu anakaa moyoni, maana yake moyoni ndio makao makuu ya mwili. Yesu yupo kidoleni, hayuko kwenye unyayo. Yesu anakaa wapi? Alafu alipokaa moyoni akaachilia manifestation yake kwenye mwili mzima. Mwili ukaonekana una Yesu. Mpaka ukucha wangu una Yesu. Lakini Yesu hayupo kwenye ukucha. Yesu yupo wapi? Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, yuko hapa. Hey, hallelujah, amen. Hey, mliokuwepo kwenye lile somo la Roho Mtakatifu, nadhani tulidiscuss vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokaa hapo akaachilia ile manifestation yake kwenye mwili mzima, afu mwili ukabadilika ukaitwa hekalu la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usilisahau hilo. Kwa hiyo ni kwa kila ndoto nyuma yake ina roho. Kwa hiyo ni muhimu ufahamu ni roho ipi inayotenda kazi katika hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kipengele ikiandika swali la ndoto. Swali la ndoto. Swali la ndoto. Kuna wale waliozoea kuwaona watu waliokufa. Tukasema tukimuota mtu aliyekufa maana yake tuna mizimu. Kuna mashetani. Nataka niongee kitu kigumu kidogo. Embu uelewa wako rohoni uchangamke sasa. Amen. Nimalizie kwa nondo hii kubwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii package kubwa rohoni. Narudia tena. Kuna wale watu wanaoota watu wamekufa au amekufa afu amekufa tena kwenye ndoto. Eti mtu ameshamzika afu akaota kabisa kwenye ndoto ako msibani. Wako hao. Lakini wako ambao kabisa aliyekufa na mota kwenye ndoto, wapo hao. Amen. Kwa hiyo siko hapa kusema sio kila aliyekufa maana zake kama vile tulivyozizoea. Amen. Tuko kwenye upeo mwingine sasa. Amen. Swali la ndoto. Hebu andika swali la ndoto. Mungu anataka muda mwingine tumwendee na maswali katika ndoto. Usiote ndoto tu imetokea emergency case. Krrr, kashout. Ndoto ina maandalizi. Kwa kabla kulala, kabla masaa ya kulala, unaanza kuiandaa hiyo siku tangu asubuhi. Amen. Unamwendea Mungu na swali. Mungu, kwa nini na maisha haya? Kwa nini napitia hili? Kwa nini kuna hiki hapa sikioni, hiki vipi? Unamwendea Mungu na swali lolote lile unalolitaka. Amen. Ila wingu lake unaanza kulitengeneza tangu asubuhi. Kwa hata mimi siku nikisema nataka niende nikalale nyumbani, hiyo siku najua leo naenda kulala. Silali kama wengine wanavyolala. Hiyo siku yangu tangu inaanza naandaa, nataka ujumbe kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kuota kwa ghafla, ukalala tu ukaota pasipo kuandaa ndoto yako. Ndoto inaandaliwa. Sio tu uote kile usichotaka, muda mwingine lazima uote kile unachotaka. Nini unataka? Mungu, ninataka hiki nifahamu. Mungu anakuotesha. Solution zetu ziko usingizini, mpaka wale wanaumwa. Amen. Amen. Mi Mungu amenikirimia afya kupitia usingizi, labda niseme hivyo, kwa sababu hata ninapoona kuna changamoto katika mwili, naingia hiyo siku kuiandaa, nasema Mungu, kuna malaika wa madhabahu ya Rafael. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina jepesi au kwa chakula chepesi, Mungu ana majina mengi, kila jina ni madhabahu kamili. Unaposikia ni Emmanuel, sio tu Emmanuel, ni madhabahu ya Emmanuel.
Unaposikia Jehova Rafa, sio tu Jehova Rafa, ni madhabahu ya Jehova Rafa. Unaposikia El Shaddai, sio tu El Shaddai, ni madhabahu ya El Shaddai. Kuna mambo mengine utayapata mpaka uende kwenye madhabahu ya El Shaddai. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kuomba, unaomba ukielewa ni nini ninachokiomba. Kwa hiyo nikiona kuna changamoto kidogo, ninaingia kwenye madhabahu ya Rafael. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiona labda na kitu nataka nikifanye, naingia kwenye madhabahu ya Jehova Jireh. Nikiona kuna kitu labda nataka kiongezeke, naingia kwenye madhabahu ya Ebeneza. Naandaa usiku wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwambia Mungu, tazama Mungu, kuna hii changamoto, lakini hii changamoto nataka leo malaika wako wa madhabahu ya Rafael wanihudumie ndotoni. Nikiamka niwe mzima. Hiki kitu sikitaki. Amen. Kwa hiyo nitalala kweli mgonjwa. Ndio maana wengine wanashangaa, je, nililala nikiwa naumwa? Nimeamka mzima, manake Mungu akaamua tu kukupeleka kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii ni formula kabisa. Unapoona kuna udhaifu, unauendea ule udhaifu. Unaona hamna amani, unaendea ile hali. Unamwambia Mungu, ninaingia kwenye madhabahu yako. Wewe unaitwa ni mfalme wa amani. Kuna madhabahu ya mfalme wa amani. Ninataka amani kwenye mambo yangu haya, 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 haya. Tumia usiku wangu huu kurekebisha nyumba yangu. Tumia usiku wangu huu kurekebisha mambo yangu. Mungu anarekebisha. Ushangaa usiku hivyo, asubuhi maelewano. Amen. Unashangaa usiku hivyo, unaamka asubuhi mambo yako yananyoka mpaka unashangaa. Ni kwa sababu uliweza kujifungamanisha na usingizi. So kila usingizi ni password ya mtu kupiga hatua kuelekea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kumwendea Mungu na swali la nini? La ndoto. Hebu sema swali la ndoto. Kila ambacho hakiendi sawa, Mungu amekubali umuulize. Unamuuliza kabisa, Mungu, ninataka kujua juu ya hili, ninaomba unionyeshe. Usiku wa leo utumie kunifunulia hiki ninachotaka, katika jina la Yesu, amen. Imekwisha hiyo. Ukilala Mungu anakuonyesha hivyo hivyo. Kwa ndoto zako hazitakuwa zile za emergency case, kama tu umeshtukizwa. Ndoto za watakatifu wengi ni zile zinaitwa ndoto za mkurupuko au mstukizo. Mtu tu kashakurupusha, kashaota hii, kashaota hii, kashaona hiki. Lakini ukijifunza kuandaa usingizi wako, hakuna kitu kitakachokuja kwa bahati mbaya. Kwa kile utakachokiona au kile utakachoota, wewe unakuja kuchukua solution katika kile ulichoomba, basi unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utasoma Samueli wa kwanza 28:6 na Samueli wa kwanza 28:15. Hapa tunamuona Sauli anaenda kuuliza swali kwa Bwana, alafu Mungu akamnyamazia. Unajua kilichofanyika nini? Sauli alienda kwa mganga, kwa mpunga nani? Mpunga pepo. Alipofika kule akamwambia kwamba anamtaka nani? Samueli. Samueli alikuwa kashakufa. Naomba turudie pamoja, tuwe makini. Yaani Sauli alitaka jibu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu akumjibu, ila alitaka jibu kupitia ndoto. Maana yake Mungu akumjibu kwa ndoto wala kwa manabii wala kwa namna yoyote. Akaenda kwa mpunga pepo. Alipofika kule kwa mpunga pepo, akataka atokee nani? Samueli. Ni mfano mtu aende kwa mganga anataka atokee TB Joshua amuulize swali. Si kama tumeelewana vizuri? Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mtu yule alikuwa kashakufa, akaenda kwa mganga akataka atokee nani? Samueli. Hii ni hatua ya kwanza. Alafu Samueli akatokea akamwambia, mbona unanisumbua? Amen. Mbona unanisumbua? Yaani akatokea kule kule kwenye kioo cha mganga, cha mpunga pepo. Kule kule. Ndio maana sisi hata gizani tupo. Wagiza hawezi kufanya lolote lile kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Watachukua picha yako kutembea nayo sana, kupita huko atakapopita yule atakapoinani, wataiona kweli, ila hawatafanya lolote. Wakisema tu wafanye lolote, kile walichokisemea ndicho kinachoendea juu yao. Hiyo ndio tafsiri yake Samuel kutokea kule. Maanake sisi kwa Mungu tuko salama, hata kule hawawezi kutufanya lolote, tuko salama kule kule. Mungu atatutokea kule kule kutusaidia. Amen. Yeah, akampa jibu akamwambia, Mungu alishakunyang'anya nini? Ufalme.
Sasa kwa nini alimwota mtu aliyekufa? Amen. Hii ni kama kuota, maanake mtu alienda kwa mganga, mganga ndo anamfanyia mambo, ndo anamuona mtu. Kwa akumuona katika hali ya conscious, yani kirohoni tunasema alienda unconscious, maana akili zake zilifungwa. Tunajua alianguka Sauli. Kwa alienda sio kama wengine wanavyoenda wanajitambua, alienda kama asijitambua. Ila alimuona nani? Aliyekufa. Ndio maana si kila aliyekufa unayemuona tu ni nini. Jifunze, kila aliyekufa unayemuona, maana yake kuna ujumbe ambao Mungu amewachilia kwake juu yako. Ukiona hata unatembea naye, maana yake kuna ujumbe ameachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sometimes jumbe zake ni nzuri tu, si mbaya kama tunavyozoea. Wengine ukishaona tu mtu hiyo ni roho ya mauti, kemea. Amen. Kumbe unakemea. Kumbe mtu hata alivyokufa kaingia zake mbinguni, afu Mungu akamchomoa huko, akamleta. Ndio maana Ibrahimu akasema, akamwambiaje yule tajiri, hata wakitoka watu wa huku wakiwajia kule kwenu hawataamini, wawaamini akina Musa waliopo kule. Tafsiri yake ni nini? Kuna wakati Mungu anatumia tatu walioondoka kabisa, wanatujia kwa njia ya ndoto kwa ajili ya sisi kubadilika, wanatuletea ujumbe, lakini sisi mioyo yetu ni migumu, tunajua hivyo vitu bwana, hii ni uchawi, ni ushirikina. Amen. Kwa kila aliyekufa amebeba aina ya ujumbe ambayo unamuona kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine wanajiona wanatembea kwenye maji, wengine maji yameazama, wengine maji hayajazama. Amen. Wengine wanajiona hapo kwenye bahari, mwingine mtu anafundishwa kuogelea yuko na mtu, ila inahusiana na maji. Maana yake hapo Mungu anazungumzia kuhusu kufika kwa upeo wa mwisho wa mtu husika. Amen. Yaani kuna kitu anapitia lakini yupo kwenye upeo wa nini? Wa mwisho. Amen. Anamhitaji Mungu. Waweza kusimama. Sema, e Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. E Mungu nisaidie. Napokea ndoto zangu. Napokea ndoto zangu. Nataka kila ndoto nitakayoota nyuma yake ukawe wewe Mungu. Roho yako Mungu ikanioteshe ndoto katika jina la Yesu. Roho yako Mungu ikanionyeshe maono katika jina la Yesu. Amen.